Mimi naitwa Eli Mlaki, ni mkurugenzi wa Cassandra Lingeries. Niko na mkurugenzi mwenzangu anaitwa Isaac, na vile vile tuko na mwanasheria wetu anaitwa Richard Palanjo kutokea Hakika Law Partners. Yeye ndo hawa ndo wasimamizi wa sheria, wanasheria wa Cassandra, kampuni ya Cassandra Lingerie Tanzania nzima. Leo tunayo furaha sana kumtambulisha balozi wetu, balozi wa chapa yetu hii mpya ambaye anaitwa Mama Nairo. Kama mnavyomuona hapa pembeni yangu, ni malkia wa nguvu, mwanamke anahamasisha jamii kupitia mitandao, kupitia ucheshi wake, vichekesho vyake na kupitia shughuli zake ambazo anazifanya za kuhamasisha jamii. Ni mwanamke kweli kioo cha jamii yetu hasa kwa Tanzania. Ameportray brand yake kwa muda mrefu na vile vile ana moyo wa kuhamasisha hasa wanawake wenzie katika kujipenda na kujitunza vile vile.
Ngoja kwanza nipige nguchu moja nipate mzuka. Na ingine. Sasa hapa mambo ni mazuri, mambo yanameremeta. Nishikie, sikuamini, nishikie. Takufunga. Na ni mwanasheria wangu ta. Jamani, mimi naitwa Mwangaza Jumanne, lakini majina yangu maarufu ni Mama Nairo. Nashukuru sana Mungu, nashukuru sana wazazi, nashukuru sana ndugu, jamaa na marafiki ambao wamefika hapa kunisindikiza kwa ajili ya leo Mama Nairo kutangazwa kuwa balozi wa Cassandra Tanzania. Nimefurahi sana. Nachoweza kusema, nimefurahi sana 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 Cassandra kuniona mimi Tanzania nzima kati ya wasanii wote Mama Nairo nafaa kutangaza ichapa ya Cassandra. Na nataka niwaambie ndugu waandishi wa habari, nitaitendea haki mpaka mtajuta kunipa ubalozi. Yaani nitafanya vurugu zote. Nitahakikisha kila mwanamke, kila mama, kila msichana anavaa nguo grade 1, chapa bora kabisa Tanzania kutoka Cassandra. Kwa hiyo mimi naweza kusema na kuahidi hivi, waandishi wa habari mtaniona, wakina mama mtaniona jinsi ambavyo nitawaalika tuvae nguo nzuri za Cassandra. Hata hapa nilipo wenyewe natamani nijifunue waandishi waone, lakini itakuwa ni kinyume na maadili. Kwa maana hiyo, yani napendeza na meremeta nje na ndani. Mwanamke ni vazi la ndani jamani. Kwa sababu unaweza utoke tu na mbio zako huko uende ndugu yangu, mara umpata ajali atoe vururu, hujaumia hata. Kuna ajali ya kuzalilisha tu, fururu imekufunua. Badala watu wakuokoe wanaanza kucheka. Mnacheka nini? Nguo ya ndani ina matobo kama neti, nguo ya ndani ina ramani kama batiki, wakati Cassandra wapo na bei ya msororoko, kila mwanamke anaweza. Mama Nairo nimeanza kununua miaka 10 nyuma. Mpaka sasa hivi angalia hii nyonyo jamani, watoto wamenyonya 4, mpaka sasa hivi imesimama, my milk is stand up. Na nguo yangu ya ndani nzuri ni mzuri mpaka ninajiamini, ndio maana niko hapa nina kiherehere. So kiherehere hii ni confidence. Lakini pia wanawake wenzangu, basi muniunge mkono, tupendeze wote. Tuache ile tabia ambayo baba arudi nyumbani akwambia naangalia mpira. Mpira hauishi Jumatatu mpaka Jumatatu. Maana yake mwanamke huna mvuto. Nguo ya ndani umevaa ile night dress, wewe umevaa ile nani t-shirt ya shule huko, umevaa ma t-shirt ya kampeni, umevaa dira la kunyonyeshea, limechanwa kushoto, limechanwa kulia, ndio unamsubiria hapo baba. Uko wapi? Mbona haurudi mpaka saizi? Kwa nguo ipi ya ndani ulovaa inayovutia mama? Kwa nguo ipi? Vaa nguo nzuri za Cassandra upendeze, mwanamke unameremeta. Baba anakuwaza tu akikaa kule nyumbani anasema jamani, hivi ni mke wangu ama ni Angelina Jolie huyu ama ni Priyanka Chopra? Kumbe ni yule yule, ni Cassandra imekupendezesha. Hii kitu hapa ukavaa, baba anaangalia mpira upi? Si atasubiri matokeo tu. Mpira atakuja kuchezea nyumbani. Ukavaa hii kitu cheki ilivyo, yaani sio kitu mama ni bebe, sidiria iko mpaka shingoni, ni sidiria manati. Kitu iko mpaka shingoni. Unatafuta vitu ambavyo vinaendana na damu, vitu vizuri ambavyo baba anawahi nyumbani jamani. Hey, na kuanzia leo yani mtu akinitongoza na mchuna kwanza, tupite Cassandra, mambo mengine yaendelee. Hii kitu mtu anashindwa kuwahi nyumbani. Kisa tu mtu umeolewa ni mke wa mtu ndio unavaa kapu. Kapu bora liwe kapu basi. Nguo ina mistari stari, eti mtu umevaa nguo ya ndani na mistari stari na makapu na kitu. Unashindwa kuvaa hii kitu na mkanda mmoja hapa, baba anawahi nyumbani, hakuna mpira, hakuna basketball. Mambo ni chapa Cassandra Tanzania nzima. Vitu vizuri ukiangalia kweli mtu ukivaa, hata kama una shape ipo.
Kigodoro? Ngoja nionyeshe kigodoro baba, hii hapa. Nadhani ni original kila mtu. Mambo ya Cassandra. Yaani baba nani hata akipiga hivi siku na ile ya testi zali. Ni laini, ni laini mwandishi. Ni laini kabisa kama mwili wa binadamu. Tukishatapeliana mbele ya safari ndio tutajua.
Hivi kwa upande wako wewe mwenyewe Mama Nairo, ulishawahi kuvaa kigodoro?
Kuna saa, kuna saa. Kuna saa kabisa, yani ndugu mwandishi wa habari, unakutana na mtu kabisa, unajua kule ukipiga picha Instagram unajifutua. Sasa ukijifutua kidogo hivi baba anapenda kule, anasema hivi una shape. Sasa unaona huyu kwa sababu tutakutana usiku kwenye live band, kwenye band. Alafu nitamchuna. Ngoja kwanza niwahi pale kwa Sandra. Nikifika na jazia. Kwa hiyo sio kila siku ambayo mnaonaga ni ile ile ya Mama Nairo. Ni mambo ya Cassandra. Usikiwa anasema mtaji wa miaka 10. Cassandra kwa hapa Arusha wanapatikana jengo Kiba Complex pale roundabout ya Florida, kama unateremka kwenda Seliani. Sasa hujafika Seliani, mkono wa kushoto hapa jirani na Modern Driving School pale. Kwa hiyo ukifika pale duka la Cassandra liko hapo.